Huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea story mtandaoni. Ni juu ya Kibu Denis ambaye ameigomea klabu yake kusaini mkataba mpya. Ikumbukwe mkataba wa Kibu Denis unatamatika mwishoni mwa msimu huu, na taarifa zilizotolewa ni kwamba Kibu Denis anaweza akajiunga na klabu mojawapo ya pale Dar es Salaam, huenda ni Azam FC au Young Africans, lakini kawagomea wanamsimbazi hao kusaini mkataba mpya licha ya kumpa ofa nono na kuweza kumwekea mambo mengi katika mkataba wake mpya, lakini Kibu Denis amegoma. Wilson Oruma anasema kwa hiyo Kibu Denis anakataa milioni 588 za Simba kwa sababu ya hili goli au sio? Kuna miezi 7 sasa hivi tangu mara ya mwisho mchezaji amewafungia bao, halafu eti yeye ndo anawadengulia kusaini mkataba mpya na sio beki. Naelewa sasa kwa nini Simba Sports Club watatoka kapa tena msimu huu. Kibu Denis anakataa milioni 588 za Simba Sports Club na aliwafunga tena Young Africans kwenye ile mechi ya Simba iliposhinda bao 2-0 Aprili 16, 2023. Ni sababu hiyo tu, hakuna kingine. Kibu Denis kwa roho yake ya upambanaji ni mchezaji wa kujengea msingi wa timu to floor riser, sio mchezaji wa kumtegemea kushinda vikombe. Ceiling raiser. Yaani ni kama anajenga nyumba tu, huyu ni mchezaji anakutengenezea foundation, lakini huwezi kuishi kwenye nyumba ambayo ipo kwenye foundation. Floor riser players ni aina ya wachezaji wenye uwezo wa kuitoa timu kwenye hali mbaya na kupata ahueni. Kibu Denis anaipa Simba Sports Club ahueni, wajisikie vizuri kwenye baadhi ya mechi. Nyumba siku zote ni kwenye finishing. Ceiling riser players, hawa ndo wachezaji wenye uwezo wa kuitoa timu kwenye ahueni mpaka kwenye timu ya ushindani wa vikombe. Ceiling riser player mara nyingi ndo wachezaji ghali zaidi duniani. Hawa ndo wachezaji ambao huwa wanadengua sana kwenye usajili, sio Kibu Denis. Na don't get me wrong, sisemi ni mchezaji mbaya kabisa, lakini sio mchezaji unaweza kumtegemea kama unataka kutegemea timu ya kushinda makombe na kufika nusu fainali ya CAF Champions League. Unaikumbuka Young Africans ya kumtegemea Deus Kaseke na Ditram Nchimbi, hao ni floor raiser players. Young Africans imetoka huko imeleta ceiling raiser players Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, lakini pia Max Nzengeli. So kwa nini unawadengulia Simba Sports Club? Simba wanaweza kuingia kwenye mkenge kwamba anatakiwa na timu nyingine ya Dar es Salaam ili apige pesa nyingi tu, lakini kwa maoni yangu sio mchezaji wa kuidengulia Simba Sports Club na kukataa milioni 558. Huyo ni Wilson Oruma, mzee wa Jambia, akisema Kibu Denis aache kulinga, akubali hiyo milioni 588 za Simba Sports Club ili aweze kusalia kwenye viunga hivyo vya Msimbazi. Nini maoni yako juu ya sakata la Kibu Denis na klabu ya Simba? Amegoma kuongeza mkataba, hivyo anaweza kuondoka msimu ujao. Kwa maana ikitamatika msimu huu basi mkataba wake utakuwa umetamatika na anaweza akaondoka kama mchezaji huru. Hivyo Simba hawahitaji aondoke fundi huyu ambaye amekuwa na miendelezo mizuri licha ya kufunga bao moja pekee msimu huu, lakini Simba bado wanamhitaji zaidi Kibu Denis. Nini maoni yako juu ya hili sakata la Kibu Denis? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi subscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea.